Habari zote za kitaa na maendeleo ya jamii.
Labda tukumbushe ni watu gani ambao tuko nao hapa basi.
Yep.
Tuko na watu kutoka MT Mtwara.
Mtwara oyo.
Hapo kidogo tunakaribia. Wala Kilwa basi.
Mtwara. Kilwa?
Kilwa.
Ah. Mtwara amenigia korosho. Kilwa vipi?
Je, kuhusiana na wale wa Mafia?
Mafia Shwanga.
Lindi mjini ni aje?
Ehe.
Safi sana. Hao ndio watu ambao tuko nao leo. Lakini tuna njia kadha wa kadha ambazo unaweza ukatutafuta na kutupata vile vile. Noel. Hiyo ni wanja baba.
Ah. Iso maskara. Bwana, kupitia 0689222110 dondosha SMS yako, tutaisoma, tutaipiga kama kawaida. Lakini pia kupitia facebook.com/niambietz na kupitia Twitter na Instagram @niambietz. Dondosha komenti yako kama kawaida.
Ndio, jana tulikuwa tuna focus zaidi Noel kupitia kura yangu ina thamani gani.
Yes.
Nitakapopiga kura kuna thamani gani. Lakini leo ni tarehe 25, wengi wetu tutasimama, tutaamka, na pengine ni mara yetu ya kwanza itakuwa, kwangu mimi itakuwa ni mara yangu ya kwanza kunyanyuka kwenda eneo la tukio na kupiga kura.
Yep. Ongera.
Nini kinatusababisha ufanye hivyo?
Kuna umuhimu gani wa kupiga kura?
In that sense.
Ndio tushaanza hivyo. Kuna umuhimu gani wa kupiga kura?
Hicho ndo nazungumzia leo.
Alafu nataka wanawake waongee zaidi. Kuna umuhimu gani wa kupiga kura? Ngoja tukuashie hii mwanangu.
Mwashie wewe, mwashie vizuri.
Shawashwa hiyo.
Asante. Naitwa Anastasia Pasco kutoka Mafia.
Samahani, unaweza kusimama?
Naitwa Anastasia Pasco kutoka Mafia. Kuna umuhimu wa kupiga kura kwa sababu ili niweze kupiga kura nipate kiongozi ambaye atakayetetea na kulinda maslahi ya vijana. Asanteni sana.
Asante. Chezea Anastasia wewe. Haya, nani mwingine anataka kutoa maoni? Kuna umuhimu gani?
Bana Noel, labda tuliweke hili swali kipersonal zaidi ama kibinafsi zaidi.
Yep.
Nini kama utapiga kura, nini kitakufanya uamke siku hiyo na kwenda kupiga kura kabisa kabisa?
Saa 12
Ni nini? Ni ushabiki?
au saa 11.
Nini hasa kitakufanya ufanye hivyo? Hata kama ni ile sister yako tu amekwambia nenda kapige afu utapiga, tuambie nini kitakuamsha siku hiyo kupiga kura?
Aha.
Asante. Kwa jina naitwa Lydia Bukuku.
Ngoja kidogo.
Asante. Kwa jina naitwa Lydia Bukuku, natokea Kilwa. Kuna umuhimu wa kupiga kura kwa sababu ni misingi ya kikatiba iliyowekwa kwamba kila mwananchi aliyetimiza umri wa miaka 18 anatakiwa kupiga kura. Pili, ni haki ya kila mtu kupiga kura kumchagua kiongozi anayemtaka. Hivyo ni muhimu kwa kila mwananchi kuweza kupiga kura. Tatu, umuhimu wa kupiga kura inasaidia kumwangusha kiongozi asiyefaa. Kwa mfano, labda kuna
Kula makofi, kula makofi mwanangu, kula makofi.
kiongozi ambaye hafai, inasaidia kwamba pale unapomchagua mtu ambaye unaona anafaa, hiyo inasaidia kuleta mabadiliko katika jamii. Asante.
Sasa
Subiri kidogo.
Wewe yeye kitakachomwamsha saa 12 ndio tuambie wewe nini hasa mpaka unaenda kupiga kura ni nini hasa wewe?
Asante Lydia. Ehe, saa 1 akafika pale ni nini? Yes, usijibu majibu ya kinani ya kishule kwamba chemistry is sijui nini ya subject na wewe binafsi.
Nilikuwa nasubiri upige definition nione.
Unafikiri nitaikumbuka?
Mimi binafsi kitakachoniamsha asubuhi, yani msukumo kwamba ninahitaji mabadiliko katika nchi yangu, hivyo nitakuwa na mwamko wa kwenda kumpigia mtu ambaye naona anafaa katika kuongoza nchi hii. Asante.
Haya we.
Safi sana, asante. Bana Noel, labda kusema tu kiupande wangu ni nini kitaniamsha asubuhi kwenda kupiga kura.
We.
Ule mtaro mtaani kwetu nimeuchoka.
Ala.
Mimi naenda kupiga kura utolewe. Sasa yule ambaye mimi nataka kile kitu ambacho kinakuaffect kabisa, unakiona kwenye maisha yako na unataka kibadilike, na hiyo ndo sababu unapiga kura. Ni kipi?
We blaza ulizungumza shua Jumamosi jana.
Alizungumza. Hebu tupia mipira kwa watu ambao hata hawajijui kama atatupiwa.
Afu wanaume mko wapi wanaume?
Eti.
Wanaume kazi.
Naitwa Aisha Abedi kutoka Mafia.
Unaweza kusimama samani.
Naitwa Aisha Abedi kutoka Mafia. Mimi kitakachoniamsha ili kwenda kupiga kura ni kitu kimoja. Nataka mabadiliko katika wilaya yangu. Kwanza, tuletee vyombo vya usafiri kama meli. Tumechoka kusafiri na boti za mbao. Kwa hiyo iko nitaenda, kitachonisababisha nitaenda kuchagua kiongozi aliye bora ili kutuletea mabadiliko wilayani kwetu.
Yeye ana shida yake ambayo itamsababisha kwenda kupiga kura. Umeamka asubuhi unaenda kupiga kura. Nini msukumo? Nini kinakupeleka pale?
Mina.
Hata kama ni mamako.
Huyu anasema anataka vyombo vya boti eh? Kwani hali ikoje sasa hivi?
Sasa hivi tunasafiria boti za mbao. Ni hatari kwa jamii, inaweza ikapata ajali wakati wowote.
Da.
Hayo makofi hata ukiamua upinge ndugu yangu. Na hapo Mtwara si kwenu, unajikuta mtaroni.
Unaanzia wapi? Unaanzia wapi? Okay.
Bana, nani kitakachomwamsha mtu kwenda kupiga msukumo? Kuna
Naitwa Athmani, natokea Lindi. Siku ya tarehe 25 Oktoba itakapofika, nitaamka mapema kwenda kupiga kura kwa sababu nina kero ya mikopo kwa wanafunzi wa vyuo. Kwa sababu unakuta wanafunzi wa vyuo hawapati mikopo mpaka wagome. Sasa swali la kujiuliza, kabla hawajagoma hiyo mikopo ilikuwa wapi? Kwa hiyo siku ya tarehe 25 nitaenda mapema kwenye vituo vya kupiga kura ili nihakikishe namchagua kiongozi ambaye atanisimamia swala hilo. Asanteni.
Asante sana. Bana Noel, kuna concept mbili ama kuna issue mbili ambazo nataka kuziaddress ama kuzizungumzia.
Yeah.
Kwanza ni kiongozi tunayemchagua, tunataka kiongozi bora.
Yep.
Kwa nini inabidi tuchague kiongozi ambaye anatufaa?
Eti.
Hilo la kwanza. Alafu la pili, baada ya hapo labda ni kitu ambacho tulikizungumzia jana, lakini hivi kweli kweli kura yangu mimi kweli moja itaniletea yule kiongozi kweli?
Bwashe, utajua tu, subiri.
Kweli mwanawane?
Subiri.
Sawa, kwa nini tumchague kiongozi anayetufaa?
Kwa nini tuchague kiongozi anayetufaa? Eti. Sio wewe? Ndo wewe bwana.
Siwezi kusimama. Naitwa Fortunata Chilemba. Mie napenda nimchague kiongozi ambaye naona ataleta kabisa maendeleo katika jamii yetu. Sitaenda kumchagua yule kiongozi ambaye naona kabisa ataenda atadhoofisha ili taifa. Kwa mfano, unaweza ukasikiliza sera za watu tofauti. Yaani the way ambazo zile sera unazisikiliza, unaona kabisa huyu kiongozi ataenda kufanya kitu na huyu kiongozi hataenda kufanya kitu. Kwa hiyo mimi nitaangalia yule kiongozi ambaye naona kabisa anaelekea, na mimi ndo nitampigia kura. Asante.
Bana, kuna mdada hapa ako na swali, ana swali moja.
Naitwa Siti kutoka Mafia. Ni kwamba ukisikiliza maneno ya wanasiasa wengi ni matamu na yanavutia kwenye nafsi. Je, unawezaje kujua kwamba huyu anaweza kukuletea mabadiliko katika taifa lako?
Sasa
Naomba hilo swali tusilirudishe hapo.
sio huyu aliyesema eh? Una majibu?
Kwa sababu tuna wataalam, nadhani utaweza
Ana majibu. Anataka kutetea hoja yake.
hata kutetea hoja. Sawa?
Asante. Kuna sera zingine kabisa unaziona hizi mtu akiongea zinatekelezeka, na kuna sera ambazo unaziangalia kabisa hizi hazitekelezeki. Kwa hiyo tukaangalie, kwa mfano, kuna mgombea mwingine kasema eti yeye akipata uongozi ataenda kubadilisha, yani alikuwa mkoa wa Kigoma, anasema mkoa wa Kigoma kuna nyumba nyingi za nyasi, ataenda kuzibadilisha na Tanzania nzima.
Mfano.
Je, kwa bajeti gani?
Sawa.
Sawa, lakini pia labda mtaalamu angeongezea kwenye hilo kwamba sera, naziaminije sera?
Yeah.
Unapozungumzisha ukiniambia Tanzania itakuwa Australia au Ethiopia ndani ya siku mbili.
Hapa nina Clemence, afu nina Veronica. Ona mtaka nani?
Chagua wewe.
Ndo nakuuliza wewe wamtaka nani?
Chagua wewe baba.
Basi ngoja nimpe.
Wewe si akili ndefu?
Sasa kwa sababu mimi mwanaume ngoja.
Naaminije sera? Sera gani ni sahihi kwangu? Kwa nini nisikilize sera afu niamini kweli atanitendea? Hebu tugusie hapo.
Labda
Ngoja nijibu kidogo kwamba kuna viongozi mbalimbali wana nadi sera zao, na wote ukiwaangalia kuanzia chama A mpaka chama Z wote wana maneno matamu, si ndio? Lakini sasa tunaangalia na uhalisia, tunazipima zile sera kwa kumwangalia, je, kiongozi anayezinadi zile sera na ukiangalia na uhalisia wa mazingira yetu unaendana? Hiyo namba moja. Lakini namba mbili, kuna watu kabisa ukiwaangalia waishawahi kupewa majukumu mbalimbali katika taifa letu. Tunaweza vile vile tukatumia kigezo hicho kuwapima alipokuwa A alifanya nini na hata sasa hivi atakwenda kufanya nini. Kwa hiyo hiko nacho ni kigezo kingine. Lakini vile vile kuna kunadi sera na kusimamia sera. Je, huyu mtu ukimtazama kwa maneno yake ana uwezo wa kuzisimamia na kuzikemea, yani anaweza kuzisimamia zile sera ipasavyo, yani effectively.
Ameweka Kiingereza kuweka msisitizo.
Eh bana, Effectively.
Yeah.
Mimi mwenyewe sijaelewa hapo.
Utajua.
Lakini ndio hivyo tena, unajua saa nyingine unapiga makofi tunaona onekana unajua nini.
Au sio?
Eh bana, tuko na Clemens.
Clemens.
Mimi nataka nizungumze naye. Lakini mimi nataka aniambie sifa labda tatu au nne za kiongozi muongo anayetoa sera ambaye ni muongo anandanganya, dalili zake zinakuwaje na mtambuaje?
au dalili, Ala.
Anakuwa kavaa miwani kama wewe,
Au kakunja nne kama wewe,
ana meno meupe, aseme.
Asante sana kwa swali zuri. Pengine sitapita mbali. Naitwa Clemens kama ulivyosema. Ni vigumu sana kama kweli haujawa makini kama kijana, kama tunavyosema, kumtambua kiongozi ambaye anaweza kusimamia sera au anaweza kutoa sera ambazo pengine ni zinaweza kutekelezeka. Lakini niseme kitu kimoja kama alivyosema mwenzangu kwamba tunampima au tunapima sera kwamba zitatekelezeka kwa kuangalia uzoefu wa nyuma wa mtendaji yule ambaye anakuomba au anaomba ridhaa ya kuongoza. Lakini kitu kingine tunaangalia, unajua unapotamka neno lolote lile, kama Clemens nikisema nataka kufanya kitu fulani, pia uso wangu utaonyesha kwamba kweli kitu fulani naweza kukitekeleza. Lakini kitu kingine naweza kusema, kuna vitu ambavyo havitekelezeki. Nasema mabomba yote ya Mtwara Mikindani yatatoa maziwa. Kwa mantiki hiyo, mimi kama Clemens, kama kijana ambaye nataka kusikiliza sera, nasikiliza ilani za mgombea fulani, nitajua hapa hakuna uhalisia, nitadanganywa. Kwa hiyo kuna sera ambazo zinatekelezeka, kuna sera ambazo hazitekelezeki, kuna watu wanaongea kwa mdomo, macho yao hayaonyeshi ukweli wa jambo hilo. Lakini kitu kingine ni kuangalia uzoefu wa utendaji kazi wake katika tasnia hiyo ambayo anataka kuisimamia anapokuwa na kuomba ridhaa ya kuongoza.
Kabla hujakaa Clemens.
Naam.
Makofi ndio, sawa. Sasa je, kuhusu kuna mgombea ambaye unamwangalia kwa muda wa lisali moja, nusu saa ya huo muda anazungumzia wagombea wengine na maovu yao, huyo ni mchukulieje?
Ni dhahiri kwamba pengine nirudi nyuma kidogo, ni kwamba mara nyingi vijana tumekuwa tukichagua viongozi kwa ushabiki. Labda niseme hivyo. Tumekuwa tukichagua viongozi kwa ushabiki kwa kuangalia watu wengine. Lakini kiuhalisia sisi kama vijana tunayo nafasi kwanza, maana tuna kipindi kirefu cha kusikiliza sera, kipindi cha kampeni. Ukae, utulie, utafakari, uangalie changamoto zako, shida zako, mwisho wa siku uamue kupitia sera na ilani zinazotolewa. Kwa hiyo usikurupuke na uwezi kusema kwamba kiongozi anayenadi sera zake unamchagua ndani ya nusu saa. Sio kweli. Tunao muda mrefu wa kuwasikiliza viongozi wetu katika maeneo husika. Mwisho wa siku tufanye maamuzi ya kweli bila ushabiki.
Asante sana. Tunaharakia kuelekea kwenye saifa.
Yeah, lakini
tunaharakia kwenda kwenye, ila Noel na swali moja. Sawa. Hivi ukiniangalia usoni kutokana na aliyoongea Bwana Clemens, na uwezo wa kununua gari kweli?
Wewe?
Ukijipanga,
Maana alisema unamwangalia mtu usoni unajua huyu hana uwezo anapodanganya.
ukijituma, ukijituma, Shobo nakuaminia ukijituma.
Mkiniangalia vipi sura yangu nanunua gari mimi?
Sasa tunaenda kwenye saifa, lakini kuna mtu anataka aongee kidogo alafu
Kwa jina naitwa Heri Ramadhani. Kwamba ni hivi kwamba naweza nikasema sio dalili, ila zinaweza nikawa kwamba inaashiria kabisa huyu mtu hatufai. Kwa mfano, jimbo X amegombea mbunge Y akapata, akaongoza kwa miaka 5. Wakati anatoa sera akaahidi kwamba nitahakikisha wananchi wangu katika jimbo langu mnapata maji, mnapata, mkienda hospitali mnapata dawa, katika infrastructure tukizungumzia barabara zinakuwa nimeziimarisha. Lakini baada ya kupata madaraka, kuingia madarakani, nimeumwa, naenda hospital, naandikiwa na daktari karatasi, natoa shilingi 3,000, lakini cha ajabu hata painkiller sipati. I mean that Panado, aspirin sipati. So kiongozi kama huyo ni wakazi gani tena anakuja kutoa sera, mnakaa mnamsikiliza, au mnaenda kwenye ballot mnaenda kuweka kura yenu kumchagua? Kwa hiyo nadhani hizo nazo ni dalili mojawapo ambazo zinaongoza kiongozi kama huyo hafai, ni kumwacha.
Asante. Ulikuwa unacheka nini sasa?
Noel, hapo ulipo ukiona shida ya 500 we huna. Na una kiongozi, ukitaka 500 we huna.
Nikiwa na shida.
Na una kiongozi huyo huyo.
Kama sitaki.
Ya nini kusikiliza kampeni zake? Hicho ndo alichosema.
Swali zuri.
Hebu tulifanya nini hilo swali manake da.
Ngoja, kuna mkereketo hapa.
Turudi kwa experts labda.
Expert.
Kwa mtaalamu.
Ila
Kuna mgombea A ambaye alishagombea ukamhudumia, alishagombea akatoa ahadi, zile ahadi inawezekana hakuzitimiza, na siamini kama hakutimiza zote. Sijui ndio swali kwa hivyo. Maanake tunaweza tukawahukumu watu hapa.
kamwaga sera, sawa, lakini alishakuwa kiongozi, kamwaga sera, lakini baadaye hata Panado, na wakati huo amelipia hata ile karatasi ya kujiandikisha shilingi 3,000. Sasa kuna haja gani tena kumchagua tena huyo mtu?
Au hata kusikiliza sera zake, kampeni kuhudhuria za kwake, kuna haja gani?
Hapana, unaweza kuendelea kusikiliza kampeni zake, lakini kwa sababu hawa wagombea tunao wagombea tofauti tofauti, tunao wagombea kwa ngazi ya udiwani, wabunge pamoja na urais. Mara nyingi wabunge wanakuja huku kwetu na tunakuwa nao na tunapata nafasi ya kuwauliza maswali, si ndio jamani? Tunapowauliza maswali, swali la kwanza utakalomuuliza ndilo hilo hilo litakaotoa jibu kwamba huyu uendelee kumsikiliza au uachane naye. Hapo kwanza. Alafu la pili, kuna mgombea mwingine B, na yeye utampima kwa ahadi zake. Kwa hiyo hapo utakuwa na wagombea wawili. Sikatai kwamba usimsikilize, yani nakataa kwamba usimsikilize kabisa. Ni wakati wa wewe sasa kuhoji, ulituahidi 1, 2, 3, leo umekuja tena unasemaje?
Hapo umejibu.
Unatuachaje?
Hapo umejibu, unatuachaje leo wakati wewe hivi na hivi? Nadhani wakati wa kampeni ndio wakati wa kuhoji, kuuliza yale maswali ambayo tunayo kwa wagombea. Kwa hiyo ni fursa kubwa kabisa.
Yep.
E bana, kupitia mtandao wetu wa Facebook, Erasmus Malamsha toka Handeni Tanga anasema umuhimu upo na ni moja ya haki zako za msingi ukiwa na zaidi ya miaka 18. Kutokea Umoja Classic Mambibo Hostel, Karim Mwenegoha anasema umuhimu upo pale unapoishi mtaani, alafu maisha magumu, maji hayatoki, umeme shida, na 10,000 kwako ni kama 100,000, ndio utajua umuhimu wa kupiga kura. Noel, nadhani hapa kuna kitu ambacho kimekuwa raised ama kimekuwa baada ya huyu jamaa kusema unapokuwa una miaka 18, umri wa miaka 18, nani anafaa kupiga kura?
Yep.
Tutarudi nalo baada ya saifa.
Okay. Wale wazee wa saifa, wazee wa mistari, wazee wa kuchana. Makofi kwao tafadhali. Haya.
Bana, tuko na mkaka kutoka Mtwara, alafu pia tuko na mwanadada, mwanadife, mwanadiva.
Dopa jiwe. Eba tunaendana eh?
Bana, Anaitwa Eleanor Irene. Anasemaje?
Iko vizuri.
Uko poa eh?
Dopa njoo mwanangu.
Yo, naitwa Dopa Jiwe Mo Visions toka Mtwara. Okay, amuka Mtanzania, wakati wako sasa, usiwe mshabiki tu, mshabiki wa siasa, nenda kapige kura. Kura yako kumba itakupa kura. Yeah, jiamini, jisamini, nenda kapige kura, mwambie na mwenzako, mwambie pia, mwambie jirani yako. Kura yako itakupa mwangaza, itangaza pande zote mpaka pande za angaza. Amount.
Eh bana, baada ya huyo jamaa kutoka Mtwara, mkali wao, mkali zaidi ya wakwao, tuko na mwanadada anaitwa Irene. Anatokea Lindi mjini pale, japo kwao tulipanda milima balaa. Irene, tupe vitu basi.
Yeah, naitwa Elin, natokea Lindi. Iko hivi, unasema eti nipige kula, wakati nikipiga kula mnayenipa hata kula. Si bora nikae kitaa na zulula kuliko piga kula kati fanikio hakuna. Nikipiga kula mimi nitakuwa mbulula, siwezi kesha mtaa nikabaki na zulula. Ni bora niwe kitaa na zulula, najua masela machizo tanipa hata kula. Nitapata menu pia nitazulula, nitapata hata cash pia mimi nitatusua.
Oh.
Katusua hajatusua?
Hey, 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 hey. Mengi mengi kwake jamani.
Eh bana, katusua hajatusua? Naomba kusikia hiyo zaidi. Katusua hajatusua? Safi sana. Nani anafaa kupiga kura? Ye hataki kupiga kura Irene, by the way. Kwa hiyo kutokana na nani yake hataki kupiga kura, bora akae mtaani apate kula, lakini sio kura.
Pate kula.
Lakini nani anafaa kupiga kura?
Unakula.
Nani yuko kwenye umri sahihi wa kupiga kura na ana vigezo?
Upande huu amelala sana upande huu.
Wamelala, umeona eh?
Bahati yenu blaza kaokoa hapa.
Nani ana vigezo?
Naitwa Alex kutokea Mtwara. Aliyekuwa na vigezo kupiga kura, aliyetimiza umri wa miaka 18 na mwenye akili timamu ndio anaruhusiwa kupiga kura na asiwe mfungwa.
Basi mrudishie kaka pale. Nadhani kuna mwenzake anataka kuongezea hapa, sijui kuna cha ziada.
Ngoja ngoja tuje na hapa kidogo. Blaza kanyosha muda mrefu sana.
Sawa.
Ni aje vijana? Kwema kabisa. Naitwa Mfaume Asmani kutokea pande za Mafia, ama ukipenda naweza kuniita Benzi. Kijana sahihi anahitajika kupiga kura ni mwenye umri wa miaka kuanzia 18, kwa sababu yeye kijana ndo mwenye maendeleo ya kesho, ya leo na ya kesho. Kwa sababu vile vile majenzi ya kesho yanategemea leo. Unaona? Na leo nani atakayetegemea zaidi ni kijana mwenyewe, anamuhusu yeye zaidi kuliko ni wazee kipindi hicho ashazeeka. Na hisi ni hayo tu.
Aha.
Asante sana. Naomba tumpe nafasi mtaalamu kidogo.
Okay.
Tukizungumzia ni wapi pa mimi kwenda kupiga kura. Nini kinanifanya nistahili? Nini nibebe wakati naenda kupiga kura? Kwa maneno machache tu atusaidie brother hapo au
Blaza umeandika lakini?
Nimesikiliza swali lake. Naitwa Clemens. Ni kweli pengine kwa walioanza kutangulia kujibu, mtu ambaye anastahili kupiga kura ni yule mwenye umri aliyefikisha umri wa miaka 18 na kuendelea, ni kijana. Pengine lakini cha kuongezea ni kwamba lazima awe amejiandikisha kupiga kura. Sio tu kigezo kwamba umefikisha miaka 18 inabidi upige kura. Lazima uwe umejiandikisha kupiga kura. Lakini kitu kingine ambacho kitakusaidia kupiga kura ni kwamba lazima ujue tarehe sahihi ya kupiga kura. Unaweza kujiandikisha umefikisha miaka 18 lakini tarehe ya kupiga kura huifahamu. Kwa hiyo tarehe ya kupiga kura lazima huifahamu. Lakini kitu kingine, lazima ili utimize kila kitu, lazima uwe unajua unaenda kumchagua nani. Ujipange, ujue unaenda kumchagua nani sasa, maanake ushajiandaa kwenye kipindi kizima. Lakini niseme Kama ulivyouliza swali jingine kwamba na ni vitu gani inabidi uwe navyo. Kwanza lazima uwe una kadi yako ya kupigia kura, unajua kituo chako ambacho inabidi upigie kura. Lakini kwa kuzingatia vigezo vingine tulivyoviainisha awali ni kwamba lazima uepuke mikumbo tuseme au shabiki. Maanake utakuwa umejiandaa, unajua unaenda kumpigia nani, unaenda kupiga wapi, hauna mavazi ambayo yanashikamana na chama chochote. Lakini mwisho wa siku lazima uhakikishe unapomaliza kupiga kura basi unaenda sehemu yako, unaacha taratibu nyingine zinaendelea.
Asante sana Clemens.
Naam.
Bana, kuna mdada pale nyuma kutokea Lindi alikuwa anataka kuzungumza sana.
Yule Yule
Amenyosha mkono mpaka nimekoma, yani nimechoka.
Wasije wakatuzuia njiani.
Asije akanizuia njiani mimi. Huyo hapo ndo huyo huyo.
Huyo au huyo mwenye kofia.
Huyo hapo huyo.
Anasema alichotaka kuongea kashaongea expert kamaliza.
Basi sawa, kwa kumalizia tu kabla hatujafunga basi Noel, mimi naomba turudi tena.
Ngoja samani, kuna brother hapa.
Kwa jina naitwa Edward Valentino kutoka Mtwara. Swali langu ni hili: Watanzania wanaopiga kura hasa vijana hawana elimu ya kutosha, na ndiyo maana wengi wanakuwa na ushabiki. Sasa tufanye nini kama vijana ili tuhamasishe vijana wengi wapige kura ili kumpata mgombea sahihi au kiongozi sahihi atotuongoza kwa kipindi hicho cha miaka 5?
Asante. Anasema vijana wengi wana ushabiki kipindi hiki cha kwenda kupiga kura, yaani wanaongoza na ushabiki. Nafikiri kama kijana anatakiwa kwanza asome, yani asikilize sera za wagombea wote. Moja, anaposikiliza azichambue zile sera kwamba je, hizi sera zinazotolewa na hawa wagombea wetu zinatekelezeka? La tatu, afanye maamuzi, lakini maamuzi yaliyo sahihi.
Okay, makofi kwake jamani. Time kama inakimbia kimbia hivi. Unataka kujibu swali?
Yeah, Noel,
Kuna swali lingine.
kuna swali lingine?
Lakini sasa time kidogo iko nje.
Msaidie Abdalla Kilwa huyo.
Huwezi jua.
Ami hemu nisaidie.
Auliza.
Habari zenu sasa hizi. Naitwa Abdalrahmani, natokea Kilwa. Sasa kama mimi kama kijana nishagundua tayari thamani ya kura yangu tayari, na nishagundua umuhimu wa kwenda kupiga kura. Naamka asubuhi naenda kupiga kura, lakini wakati huo ninamoingia ndani, ninamoenda kupiga kura, ikiwa mimi tayari sijui kusoma wala kuandika, na pale hatujawekewa picha za wagombea wetu, nitafanyaje kumchagua mgombea ninayemtaka ikiwa pale hajatuwekea picha? Labda ninaweza nikaona tu kwa picha.
Abdalla kanauliza bonge la swali Ami.
Kuna mtu anataka kumjibu. Unaweza kumjibu? Yaani tukiachilia expert.
Sio kwamba sio mtaalamu.
Kama wenyewe wana knowledge, waache wasaidiane wenyewe kwa wenyewe, vijana wenyewe.
Sawa.
Naitwa Basi kutoka Mtwara. Kwanza vijana au sio vijana, tunaweza kusema kwamba wote kwa ujumla tunatakiwa kufahamu kwamba maendeleo yanaletwa na serikali. Kama serikali isingekuwa inachochea maendeleo, kusingekuwa na maendeleo. Tutolee mfano hapa, serikali ingekataza kutumia maiki hapa, tusingeshika maiki, unajua kutokana na vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo tunatakiwa kuamini kwamba maendeleo kama yanaletwa na serikali, ili uweze kupata maendeleo, basi umchague mtu ambaye atakaa kwenye serikali ili aweze kukuletea maendeleo. Kwa hiyo na la huyu jamaa natakiwa irudie, kama umelisikia kidogo naomba unitajie. Yeah. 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 Kwenye zile karatasi. Tume ya Taifa, ninavyofikiri mimi pia, Wanatambua kwamba sio binadamu wote ambao watakuwa wanaelewa, wanajua kusoma na kuandika. Kwa hiyo mimi sio mara yangu ya kwanza kupiga kura, ni kama mara ya pili. Nimeshuhudia kuna vitu ambavyo vimewekwa pale kwa ajili ya kumfanya hata yule mtu ambaye hawezi kusoma aweze kupiga kura. Kunakuwa na picha za wagombea. Kwa hiyo wewe pia ikiwa kama umeshafikia umri wa kupiga kura na una kitambulisho, lazima pia uweze kuona kwa picha kwamba huyu ni mgombea. Yeah. Sasa kama hakuna picha, sidhani kama Tume ya Taifa pia wataweza kufanya hivyo, kwa sababu wanajua mtaani kuna watu wengi sana ambao wapo. Yeah.
Du, haya. Eh?
Anataka kuongezea.
Kwa kuongezea, juzi nilimsikia Jaji Lubuva akitolea maelezo wale watu tunaweza kusema ni tunawaita watu wote wenye ulemavu. Kuna utaratibu unaandaliwa ili kuwafanya wao kutengenezewa mazingira rafiki ya wao kupiga kura kulingana na uhusika wao. Kwa hiyo utaratibu huo unaandaliwa.
Sawa.
Asante sana.
Sawa. Sasa mimi tuko mwishoni, lakini nilikuwa nafikiri tungepata wasichana watatu ambao watatusaidia watueleze wamejifunza nini na nini wanaenda kufanya.
Yes. Yeah, lakini
Hasa wale ambao hawakuongea ndio ninawataka mie.
sawa, lakini mimi naona zaidi basi kwa sababu wakati tunaanza tulikuwa tuna swali moja kwamba wewe binafsi nini kitakufanya uamke asubuhi?
Kwenda kupiga kura.
What is your purpose? Purpose yako itakuwa ni nini? Au sio?
Purpose ndo nini? Lengo, okay.
Sababu au lengo ya.
Okay.
Kwa hiyo mimi nataka lile swali liulizwe tena kwa matumaini kwamba kutokana na kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho kimemfanya awe na lengo gani la kuamka asubuhi kwenda kupiga kura.
Okay. Hey, haya. Kwa kipindi hiki kuna dada hajaongea huyo.
Sijui kama naeleweka. Hajaongea kabisa. Sawa, anatokea Kilwa huyo.
Unajua kuongea hivi?
Tunajua kuongea.
Naitwa Kazija kutoka Kilwa. Kitu nilichojifunza katika kipindi hiki ambacho kitanifanya niamke asubuhi kwenda kupiga kura, kwamba kura yangu ni muhimu, na kutokana na umuhimu wa kura yangu itapelekea mabadiliko katika jamii yangu na taifa kwa ujumla, na kuweza kutimiza malengo yanayotaka katika jamii yangu au katika taifa langu. Asante.
Umesikia swali?
Hivi lakini Noel, kweli kura moja katika taifa inaleta